Hii ni Aje Media na mimi ni Vil Jizo. Tunaendelea kuzunguka zunguka hapa katika viwanja vya Lakilaki tuweze kuangalia washindi walioweza kushiriki katika michuano hii. Kuna upande wetu hapa mshindi aliweza kushiriki katika 65 na bwana mdogo kabisa hapa aliweza kushiriki katika 50. Tunaweza tukauliza majina yao na tuwaulize challenge waliweza kutana nayo. What's your name?
My name is Amani Gioko and I race bike number 33 and I'm in the MX65 category.
How do you feel to participate in this tournament?
I feel good. It's been a good day today. I think I can do better tomorrow and yeah, just that.
Any challenge today?
Any challenge today? Not really, but I can work on my starts and stuff.
Okay, that's good. In which country are you representing?
I'm representing Kenya.
Kenya, our neighbors. Good to know. And what's your name, little man?
Matabala Kagondu.
Which phase do you participate?
50 cc.
50 cc.
Yeah. I got first position.
First position. Can you tell us any comment you have about this tournament?
It was really challenging.
Ndio.
It was really challenging.
And you're happy to be here?
Yes.
Na tumekutana na watoto wengine kutoka Kenya bana, yani majirani zetu waliweza kufanya kweli kweli, wametuletea watoto waliofanya vizuri kweli kweli. Tuna mtoto mwingine hapa katika 50 cc aliweza kushika nafasi ya tatu. What's your name?
Mitko.
Your name is Mitsko. How do you feel to be in Tanzania, especially in this ground, Lucky Lucky ground?
I feel very well and I think that we will have a good time in all of our races.
Huyu bana ametuvalia kicowboy kabisa, ni mtoto sijui wa Naivasha sijui wa wapi. What's your name?
Yuri Yongo.
From Kenya, which part of Kenya?
Kenya.
Kenya, which place?
Nairobi.
Nairobi. Watoto wa Nairobi bana wamekuja kuwakilisha Kenya ipasavyo.
I came second.
You came second in 50 cc or 60?
65.
65. Any challenge you faced today?
Any challenge?
Yes, you have any challenge you faced today?
No.
No? You can promise your Kenya fans about tomorrow because it's a final day. What can you promise your fans? Even here you got a lot of fans. What can you promise them?
That I'll get the money and bring it home.
Hawa ni madogo bana kutoka Kenya ambao wamefanya vizuri sana. Eneo ni Laki Laki na shindano linaendelea ni Samia Motocross Season 2. Hapa tumekutana na washiriki wa bodaboda, watajitambulisha kwa majina yao na nafasi walizoweza kushika siku ya leo, na kesho siku ya fainali wamejipangaje na nini wanaona kitaenda kutokea. Upande wangu wa kulia taanza kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Joseph Lesnet.
Joseph Lesleti, ulishika nafasi ya ngapi katika mashindano ya bodaboda?
Nimeshika nafasi ya pili.
Nafasi ya pili. Nini ilikuwa changamoto kubwa iliyokukuta kwenye uwanja kwa siku ya leo? Nini ambao imekuwa kwako ni kikwazo labda?
Hamna, ni maji tu, hamna kitu kingine na vumbi.
Maji na vumbi. Unawaahidi nini fansi wako ambao ni wengi tuliona uwanjani siku ya kesho ambao ndio siku ya fainali? Unawaahidi kipi?
Ni kumuomba Mungu tu.
Wakuombee Mungu tu. Nakubali sana. Upande wangu wa kushoto hapa niko na mmoja kati ya watu ambao waliweza kuwa washindi Samia Motocross Championship Season 1. Anafahamika kwa jina la Bwana Twa au Zumbe. Na yeye tunaweza kumuuliza changamoto alizokutana nazo season hii hapa na kutuambia ni ameshika nafasi ya ngapi kwa siku hii ya leo.
Kwanza nimeshika nafasi ya nane.
Umeshika nafasi ya nane. Nini ilikuwa changamoto kubwa iliyokufanya leo ukashika nafasi ya nane? Kwa sababu watu walisema labda Twa kuna kitu anaweza akakifanya.
Changamoto kubwa ni vumbi, vumbi, vumbi limenitesa sana.
Vumbi limekuwa kubwa sana.
Vumbi limekuwa kubwa na matope. Ndio.
Unawaahidi nini washabiki wako wa kutoka sehemu mbalimbali kwa siku ya kesho? Nini kinaenda kutokea? Kwa sababu kesho ndio siku ya fainali na mtonyo ni mrefu sana ambao umewekwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa akishirikiana na mkuu wa mkoa sasa hivi Bwana Kenan Kiongozi.
Nawaahidi tu aniombee Mungu.
Kwa majina naitwa Smoker Comedian kwa majina ya mtandao, lakini kwa jina langu rasmi kabisa ni Amon Mpinga.
Amon Mpinga bana, siku ya leo umeshika nafasi ya ngapi?
Siku ya leo nimeshika nafasi ya 4.
Nafasi ya 4. Unajisikiaje kushiriki season ya pili ya Samia Motocross Championship?
Kiukweli nafurahi maana imetongezea challenge na wageni si wamekuja hapa, kwa hiyo mambo yamekuwa kibaba zaidi.
Mambo yamekuwa ya kibaba zaidi. Bana Smoker anasema mambo yamekuwa ya kibaba zaidi. Tamsogelea.
Wa pili hapa atajitambulisha kwa majina, huyo mkali wade ni nani?
Mi kwa majina naitwa Kalango TZ photographer kwa mitandao ya media, lakini kwa majina yangu kamili naitwa Michael Boniface Kaaya.
Bana Kalambo, umeshika nafasi ya ngapi leo?
Kwa leo nilikuwa nimeshika nafasi ya kwanza, lakini matatizo kidogo yalitokea, pikipiki yangu cable accelerator ilikata, kwa hiyo pia nimekuja kumaliza mtu wa tatu.
Unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na uwanja?
Kiujumla uwanja ni mzuri, umekaa freshi, lakini kwamba mapungufu yako kidogo tu kutokana na kwamba walipomwaga maji, walimwaga maji kisa tukaachiwa si kuingia, maana sisi tuko na pikipiki ndogo, kwa hiyo imekuwa ni kikwazo kwetu. Ila pia walivyomwaga maji ni vizuri kutokana na kwamba wamepunguza vumbi. Ningependa kumshukuru aliyopo pembeni yangu kama mdhamini wangu Bwana Oscar Moi, ambaye ndio mtu aliyenifanya siku ya leo mimi niweze kushiriki ya mashindano, na isipokuwa kwamba matatizo yaliyotokea madogo madogo pia yuko hapa, ni kwamba tunaenda kuyatengeneza tunapotoka hapa. Kwa hiyo naamini kwamba kesho ambao ndo finali matokeo yatakuwa mazuri.
Bana, kuna mdhamini hapa wanamuita Oscar Rimoi Pimp Bike mwenyewe, kaskazini ni mmoja tu, ndio huyo hapa. Bana Oscar, unajisikiaje kudhamini vijana na nafasi walizoshika kwa siku ya leo?
Bana, kudhamini vijana wamefanya vizuri, lakini kuna zile changamoto ndogo ndogo ambazo wamekutana nazo kama tairi za mbele sio nzuri, hazina kucha, kwa hiyo tunarekebisha, ila wamefanya vizuri, wamejitahidi sana. Kwa hiyo tutarekebisha hizo, na kesho nawaombea tu wafanye vizuri, wajitahidi ili waweze kupata nafasi nzuri.
Bwana,
Jina yangu ni Colin Simonson, ni na miaka 13 na nimefanya MX2 na nimepata nafasi ya moja kwa heat moja.
Unajisikiaje kushiriki katika mashindano haya?
Nimefurahi sana kufanya hii mashindano.
Any challenge ulioface hapo?
Ni ma jumps kubwa na corners kubwa, ni safi sana ndio.
Mpinzani yeyote ambaye amekukaribia unaona huyu ni threat kwako?
Sijui, labda mtu wa Uganda watakuja, sijui, lakini sasa hivi.
Tunaendelea kukutana na washiriki wa MX1 na mbele yenu hapa tunaye moja kati ya washiriki matata sana kwenye ground hii ya Lucky Lucky na watu waliweza kuwin shindano la Samia Motocross Championship Season 1.
Uwanja uko vizuri ila vumbi tu kidogo, kwa hiyo uwanja sio mbaya.
Changamoto ulizokutana nazo na position ulioshika leo?
Changamoto ni vumbi tu.
Vumbi lilikuwa kali sana. Umeshika position gani kwa siku ya leo?
Nimekuwa wa sita.
Wa sita. Washiriki walikuwa kwa ngapi?
Si tulikuwa tuko 12 nadhani.
Kelvin atatupa tathmini yake mchezo ulivyoenda, yeye kama mmoja wa washiriki. Kelvin, mchezo umeuonaje kwa siku ya leo, siku ya kwanza?
Mchezo umeenda vizuri, tumepambana, tumefanya vizuri na kesho tutafanya vizuri zaidi.
You can tell us your name because people are so excited, you know, you outshine people today in this ground performance. You can start to say your name.
My name is Sentamu Fortune. I'm from Team Uganda. I race in MX1. I find the Tanzanian fans very entertaining and very active. They are shouting, so it's good for the sport. And I'm enjoying my time here. Let's wait and see what tomorrow holds. See you there.
Any comment about our grounds here?
The track is very good. The layout is nice. Maybe a few more maintenance issues like watering and stuff, but it will come with time. It's a very good start for now.